Tofauti na hilo, juzi ilitokea we na Aunty Ezekiel na Mose Iyobo, watu wakasema ni kiki. Ni kiki au ni kitu kimetokea kweli? Yaani ni kitu mlipanga kufanya vile kutokana na vile au ni kitu kimetokea kweli?
Mi nadhani sio kiki. Sijui kwa upande wake, lakini kwangu mimi sio kiki. Mi nilichukulia kama ni issue serious.
Okay.
Kwa sababu nilishtuka, nilishtushwa na yale yani na vile vitu aliniandikia kwenye account yangu. Lakini kama yeye aliifanya kama kiki, mi siwezi kufahamu.
Kwa nini? Ni kweli hujalipa hizo pesa ambazo zinadaiwa?
Wewe unavyoniona unahisi kama mimi naweza kudaiwa kweli ile hela?
Au labda ulisema utamtumia, labda ukajisahau.
Sio kweli. Hamna kitu kama hicho.
Ilikuwaje? Watu wanatamani kufahamu ni ulikunywa ukalipa pale pale ama ulikuwaje?
Yaani sijui kwake imekaa kiupande gani, labda kikiki zaidi au nini, siwezi kuzungumzia zaidi upande wake. Lakini kwa upande wangu mimi ilinishtua kwa sababu ni kitu ambacho hakipo. Nachojua mimi ni kwamba nilienda kuchukua pombe kweli kwa anti na nilimlipa Moze na sikupewa na anti, nilimkuta Moze na aliniletea pombe kwenye gari yangu na akanipa, nikampa kila kitu hela. Kwa hiyo haya mambo yalinishtua, ndio maana nilipanic na kuanza kutukana.
Gharama ni 100,000 kweli kama inavyodaiwa?
Ehe, ilikuwa ni 100,000.
Okay. Baada ya hapo mlitafutana kwa simu labda kuzungumza ili?
Yaani nilikuta mara ya kwanza pale kwenye Instagram walivyoniandikia, ile ndio ilikuwa mara ya kwanza. Hajawahi nitafuta.
Okay. Watu wengi huenda labda walizani kwa nini umetukana? Kwa nini usingetumia lugha ya kistaarabu kumwambia? Kwa nini na wewe umemtukana kama wenyewe walivyotumia matusi?
Kwa sababu nadhani unajua kwamba pale Instagram ni sehemu anaangalia watu wengi. Na ndio maana hata ile comment moja aliyoposti pale walicomment baadaye watu zaidi ya 500 kama sio 1000. So inaonyesha zaidi kwamba ile ilienda mbali zaidi, ilinichafua mimi. Ndio maana nilipanic na kujibu pale pale. Nilikuwa na uwezo pia wa kumpata private nikampigia simu na vitu kama hivyo, lakini nilitaka nimjibu pale pale kwa sababu pia yeye aliniandikia pale. Yaani alikuwa, yani design imekaa kama alitaka yani iwe hivyo. Umeelewa? Ndio maana mimi nikajibu pale.
Okay. Swala la umaarufu wa mtoto wa Aunty Ezekiel na kwako ilikukwaza kuambiwa yule ni maarufu kuliko wewe?
Hawezi kunikwaza kwa sababu hamna ukweli wowote. Hamna.
Umemzidi umaarufu, amekuzidi umaarufu?
Mimi si kuzungumzia mambo kwa sababu yameisha. Naona tuyaache tu.
Okay. Mliombana radhi au?
Yaani yameisha. Nadhani unaelewa nikikwambia yameisha unamaanisha nini?
Na wewe ulipotezea na wao wakapotezea au?
Nyongo. Vyovyote lakini imeisha tu. Sitaki tuongee yani sana iwe imeisha.